Yes, kuna maneno yanasema kuwa hatima ya mwanadamu ipo katika mikono ya Mungu, yaani hatima yako wewe ipo kwa Mungu, na huwa anakukutanisha na watu ambao wana uwezo wa kukubeba hadi kukufikisha katika ile hatima yako. Emketi uniangalie na uangalie hilo tabasamu la HD Hassan Dilunga, alafu nikuelezee kitu gani ambacho kinaendelea katika tasnia ya michezo katika siku hii ya leo. Hii ni breaking news ambapo Simba wameweza kuposti picha ya mchezaji Hassan Dilunga ikiwa umepita karibia mwaka mzima na miezi kadhaa hivi akiwa hayupo katika uwanja au akiwa hayupo katika kibarua chake cha siku zote ambacho watu wameweza kumtambua na kumfuatilia na kumpenda kwa anavyojulikana kwa jina ni kwamba ni Hassan Dilunga almaarufu kama HD24. Tukumbuke mwanzoni mwa msimu huu Hassan Dilunga hakuweza kutambulishwa katika kikosi cha wana Msimbazi, na taarifa ilikuwa ni kwamba mkataba wake ulikuwa umeisha, hivyo basi hakuweza kujumuishwa katika kikosi cha msimu huu kama mchezaji halali wa Simba Sports Club, na mkataba wake uliweza kutamatika kipindi ambacho yeye alipata majeraha, hivyo basi lakini habari njema ilikuwa ni kwamba yeye mwenyewe aliweza kukiri na kuthibitisha kuwa Simba Sports Club waliendelea kumshikilia kama kijana wao na walimpenda, hivyo walimsaidia katika kujiuguza hayo majeraha na aliendelea kupewa huduma kama mchezaji wa Simba, yapo ni nje tu na makubaliano ya Simba Sports Club, hakuwa na mkataba, lakini walimsaidia kumtibia mpaka leo tunavyoongea. Katika siku ya leo Hassan Dilunga ameweza kuonekana katika viunga vya Mo Arena huko Bunju akiwa na train na timu ambayo itaenda kuivaa Horoya FC. Unataka kupata update kamili kuhusu mchezaji huyo na ujio wake Hassan Dilunga, yeye kasema nini? Yeye katika mitandao yake ya kijamii Hassan Dilunga ameweza kusema, sasa nimerejea kazini na nina furaha kuwepo hapa katika viunga vya Msimbazi. Tupeane furaha na tuonane siku ya Jumamosi ambapo tutaweka historia tena ya kuweza kufuzu katika hatua ya robo fainali. Ni maneno ambayo ameweza kuyasema makubwa Hassan Dilunga akisema kuwa Simba ni timu kubwa na Simba itafuzu tena. Tukumbuke katika misimu ambayo Simba ilikuwa ikifuzu hatua ya robo fainali, Hassan Dilunga alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa ni wa muhimu mno katika kikosi hicho, kwani katika mechi ya Simba na Nkana Red Devils, Hassan Dilunga aliweza kusaidia katika upatikanaji wa goli ambalo liliweza kuwazamisha nje Red Devils na kuisaidia Simba kutinga katika hatua ya makundi. Basi leo hii hivi sasa watu wamemiss na sasa amekuja. Maneno yanasema kuwa aliyekuwa amesubiriwa sasa kapona ni HD anayepiga pasi za viwango vya HD, yani high definition. Huyo ndo Hassan Dilunga, mtoto kutoka Morogoro. Na sasa hapo Simba unaambiwa kitaumana na namba kitawaka. Leo hii amerejea, tumpokee na tumpe muda ili aweze kurudisha fitness level yake. Usahau kusubscribe. Asante.